Sisi watu wanadamu katika mataifa yetu, katika nchi zetu, jambo lolote ambalo halitaenda sawa, haliko katika muonekano mzuri, kama viongozi wa dini, kwa mujibu wa neno la Mungu, tuna njia za kufuata. Njia yetu ya kwanza kufuata ni kuwa wanyenyekevu. Katika kunyenyekea ndipo askofu hapa amesema kutii hata mamlaka zilizopo. Na Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, iliyopo imewekwa na Mungu. Hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekwa na Mungu. Na fundisho letu, wajibu wetu kama viongozi wa dini ni kutii. Na kama kuna jambo lolote ambalo viongozi wa dini tumeliona na tunataka kuishauri serikali, tuna njia za kutumia. Na hata nyakati za Biblia, Mfalme Hezekia na mambo yake yalipokuwa mabaya, kifo kilikuwa kinamkaribia. Mungu alimtuma Isaya, nenda kamwambia atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu atakufa. Lakini mfalme alipotengeneza mambo yake, alipoomba na kumkumbusha Mungu mambo mazuri aliyoyafanya, Mungu akabadilisha. Mungu akaepusha kifo kule kwa Hezekia. Na alimtuma tena Isaya, kamwambia Hezekia, nimemuongezea miaka ya kuishi. Kwa hiyo maaskofu au viongozi wa dini katika nchi yetu ya Tanzania, nchi nzuri ambayo Mungu ametupa, tusiondoke katika wajibu wetu. Jambo lolote litakalotokea nchini, tuna namna ya kufanya. Kumuomba Mungu. Akasema wakiomba, tukimtafuta Mungu na kuacha mambo mengine yasiyofaa, Mungu ndiye mponyaji wa nchi. Hata mtafaruku huu ulioko nchini sasa, hali ya kutokuelewana, kila mmoja anatoa mawazo yake, ana mapendekezo, sauti zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba hata rais wetu hajui asikilize ipi. Lakini jukumu letu la kwanza ni kuomba. Jukumu letu la kwanza ni kuwashawishi wa Tanzania kumlilia Mungu. Hata katika jambo hili letu la bandari na uwekezaji, mikataba, Mungu yupo. Ni wanadamu tunatengeneza, Mungu ndiye anayeweza kuthibitisha kile ambacho anahitaji kwa watu wake. Niko hapa kuyatoa haya na kuwakumbusha viongozi wa dini, maaskofu wenzetu na viongozi wote waliopewa dhamana ya kiroho katika taifa hili la Tanzania. Tusiondoke katika wajibu wetu wa kujua mtengenezaji wa nchi zetu ni Mungu. Na sisi tutabaki kama Mungu, kama wanadamu, na Mungu atabaki kama Mungu. Ni kosa kubwa sana kujilinganisha wanadamu kuwa sawa na Mungu. Kwamba sauti ya watu wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inabaki kuwa sauti ya Mungu na ya wanadamu inabaki kuwa ya wanadamu. Viongozi wa dini, tukiishauri serikali yetu, tukiiombea, amani ya nchi hii itaendelea kutamalaki. Furaha na tunu za Watanzania zitaendelea kudumu. Haijalishi amekuja mwekezaji kutoka wapi. Wote ni wanadamu na Mungu ndiye mmiliki wao. Haijalishi ametoka wapi. Na niseme pia hapa, swala sio mkataba. Kwa sababu hakuna mahali popote ambapo hakuna mkataba. Tunafunga ndoa nyingi, ule ni mkataba kati ya mume na mke, ni mkataba. Na kuna vifungu vinavyokamilisha ule mkataba. Kinachoonekana hapa ni vile vifungu ambavyo ndani ya mkataba, kwa kukaa pamoja na kueleweshana, tunaweza tukafika mahali tunapotaka kufika. Na tunamshukuru Mungu tu kwamba kwa taarifa zilizopo Tanzania, mahakama imetoa mwongozo pia. Kwa hiyo tukibaki hapa na tukimuomba Mungu katika hili, Mungu wetu ni mwaminifu, ataendelea kuiponya nchi yetu. Tuko hapa kuwatia moyo wa Tanzania. Tuiamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mama. Na katika Biblia tuna wamama wengi waliofanya vizuri.
na waliozikomboa nchi zao. Akina Debora walifanya vizuri, akina Esther walifanya vizuri, wengi tu. Na mama pia anafanya vizuri katika nchi hii. Tuiamini serikali yetu ina jicho la kuona, lakini ina sikio la kusikia. Niendelee kukumbusha tu kwamba wajibu wetu kama viongozi ni kuwaona viongozi wa serikali. Pale tunapoona kuna jambo haliko sawa, ni kuwaona. Ni watu wetu hawa, wengine ni washirika wetu katika makanisa, katika misikiti, ni waumini hawa. Tuna uwezo wa kukaa nao ofisini, mezani, tukazungumza. Na kwa sababu tuna serikali sikivu, inayoona, inayojali, hakuna kiongozi anayeweza kuwatoa wale anaowaongoza katika maangamizi. Yupo kwa ajili yao, na yeye ndiye mtetezi. Na kama Mungu amemuweka kwa ajili ya Watanzania.
Naomba nizungumzie mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni utii wa mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania wote. Tusipokuwa na kauli moja ya kuungana katika utii wetu, tutafanya taifa letu la Tanzania ligawanyikane vipande vipande. Askofu atakuwa na kauli yake, mimi nitakuwa na kauli yangu, na baba askofu na baba askofu na watu wengine ambao wako pamoja na sisi kwa ajili ya kuhakikisha taifa letu la Tanzania linakuwa na amani. Tanzania kama Tanzania ni taifa linalofahamika katika Afrika na duniani kwamba ni kitovu cha amani. Na kama taifa letu ni kitovu cha amani, maadui katika taifa letu hawafurahii tunapokuwa na amani. Ndugu zangu wapendwa, sisi kama maaskofu wa dini ya Kikristo katika nchi yetu, tuna mifano mingi ya mataifa mbalimbali ambayo walikuwa na wanapitia uhuru kama huu tulionao, alafu baadaye wakajisahau. Wakapewa uhuru, wakaanza kuchukua mamlaka hiyo ya uhuru kama vyombo vya serikali. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wote tuhakikishe tunapotoa mawazo yetu tusisahau neno utii katika mamlaka zinazotuongoza. Kuna mambo matatu ambayo nimesema nitazungumzia. Jambo la kwanza ni hii hali ya Watanzania tunataka kugawanyika. Kisa ni bandari. Na watu wengi hawafahamu kwamba machafuko hayawezi kuletwa na bandari, yanaletwa na maneno ya uchochezi na kujiona wewe ni nani katika taifa. Tusiongee tukafikia hatua ya kujiona sisi ndio sisi katika taifa. Tubakize nafasi ya kuna wengine pia wana opinion zao, wanaweza kuwa na mawazo yao ya kuzungumza. Tuheshimu serikali yetu, tuwatii wenye mamlaka tuliowaombea na tukawapigia kura kwa mapenzi mema. Jambo la pili, tuamini muhimili wa kisheria. Katika nchi yetu kuna mihimili mitatu: serikali kuu, mahakama na bunge. Mihimili yote hii mitatu haiwezi kufanya makosa na isisikilize matakwa ya wananchi. Kwa hiyo katika kuzungumza kwetu kama Watanzania tunabaki kutoa ushauri, lakini mamlaka inayoweza kuzungumza na kuwakilisha mawazo yetu ni mihimili ile mitatu: bunge, mahakama na serikali kuu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tufahamu kwamba mimi na askofu mwenzangu tukigombana, mimi sitatumia mamlaka ya dini yangu kumuongoza huyu. Serikali ina muhimili wa sheria, ndio itatafasiri tofauti zetu. Mimi nikigombana na askofu wangu hapa, mimi siwezi kutumia kanuni na taratibu za dini yangu kumhukumu huyu au kumuonyesha yeye hafai. Tutafika kwenye vyombo vya sheria, serikali ndio itatafasiri tofauti zetu, nani ni mwenye haki. Kwa hiyo kwa umoja wetu sisi kama viongozi wa kiroho tunaomba Watanzania wafahamu hilo kwamba baadhi ya mataifa fulani yaliyotuzunguka walipokosa kufahamu kwamba kuna mihimili ambayo wanatakiwa kuiheshimu, hadi leo wanamwaga damu occasionally, watu wanakufa.
Na wale watu wakubwa familia zao zinakuwa safe, wengine wako nje, wengine wako kwenye majumba yao na ulinzi wanao. Sisi wenzangu na mimi ambao tunatumia ulinzi shirikishi ambao ni wa marungu, watu wanadondoka kama vile kuku wa kienyeji. Waombe Watanzania wenzangu, tuzingatie mawazo ya kila mtu. Hata mimi ni kiongozi, naongoza watu wengi nyuma yangu, siwezi kufosi mawazo yangu mimi niyafanye kuwa mawazo ya taifa la Tanzania kwa ujumla wake, haiwezekani. Mashauri yangu nayoshauri serikali na Watanzania wote nitayazungumza hapa kwamba sisi kama Watanzania, nimeanza na Watanzania, kwamba tuhakikishe tunaitii mamlaka kwa nguvu zetu zote, na ndio Biblia inasema hivyo. Tukitaka kuishauri serikali kwa unyenyekevu wake, lakini pia tutambue kwamba kuna chombo kinachoitwa mahakama. Hicho ndicho chombo kinachosimamia sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutafasiri maisha yetu, kutafasiri miradi yetu, kutafasiri makampuni yetu, kutafasiri taasisi zetu na kutafasiri mkataba ambao ndio umekuwa zungumzo na gumzo katika taifa letu. Mfahamu huu mkataba wa DP World haukuwepo kwa muda mrefu. Tulikuwa na mkataba ambao ulikuwa unaongozwa sio na wa China ambao unaitwa TICS. Hawakusema watu, sijajua kwa nini wamesimama. Hakuna mtu anayejua mkataba ule wa TICS umeandikwaje na wametokaje na waliingia tangu lini na mpaka sasa hivi. Wamekaa madarakani kuongoza bandari kwa muda wa miaka mingi na hakuna mtu aliyeweza kujaribu kutoa mawazo, kucrash na kukashifu ule mkataba. Manufaa yalikuwa yanaingia kiasi gani kupitia TICS? Mimi sijui, hata sielewi. DP World, kwa nini mkataba umewekwa wazi kila Mtanzania ausome na aweze kutoa mawazo yake? Serikali kuu ilisema kwa kupitia Mheshimiwa Rais, tuwaruhusu Watanzania kila mtu atoe mawazo yake, lakini sio kila mtu atoe taratibu hisia zake na sheria zake, kwamba ningependa mkataba huu Watanzania wote waongozwe kwa mfumo huu, au hatutaki au tunautaka. Toa mawazo yako, alafu serikali itajua itumie nini na ichukue wakati upi wa kuweza kutafasiri mawazo yako, na sisi wote kwa ujumla wetu serikali iweze kuchambua yaliyo bora na ya busara kutufaa kwa ujumla wake ili tuyafuate hayo. Hapa karibuni kila mtu anasimama, wachungaji wenzangu, maaskofu wenzetu, tunawaona wanasimama kila siku madhabahuni, ni mkataba wa bandari, ni mkataba wa bandari, ni Tanganyika, ni Zanzibar. Jamani, marais wote waliokwisha kuiongoza nchi hii wanaishi hapa Tanzania na wako bara, wengi wao walioiongoza nchi hii. Siamini mahali ambapo kiongozi wa nchi anapoishi ndo anaweza kupateketeza, alafu sehemu nyingine ambapo haishi akapapa heshima. Haiwezekani kitu kama hicho. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anaishi hapa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amelazwa Tanganyika na alikuwa anaishi Tanganyika. Mzee wa Ruksa, Mzee Mwinyi anaishi Tanganyika. Mzee Jakaya Kikwete, mzee wa Ruksa, anaishi Tanganyika, na tumesikia kauli zake, anasema tusitumie siasa madhabahuni. Anaishi Tanganyika. Angesema mzee Kikwete kwamba huu mkataba uko batili na kwa sababu anaishi huku, tungesema ni kweli, kwa sababu ameshawahi kuwa dhamana ya taifa letu, amekuwa sauti ya Watanzania wetu wote kwa ujumla wake. Lakini bado anasema tusitumie siasa katika majukwaa yetu ya dini, na anaishi Tanganyika. Mzee John Pombe Magufuli ameishi Tanganyika, Mzee Mkapa ameishi Tanganyika, na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anaishi Tanganyika. Jamani, kwa ujumla huo na kwa mnyamburisho huo, unaweza kutumia akili yako ya kuzaliwa ukajua ni kitu gani cha kufanya. Na wametupa ruksa ya kutoa mawazo yetu, lakini sio kuwatukana waliotupa ruksa ya kutoa mawazo yetu. Kwa mfano, mimi nitoe tamko langu niseme tunahitaji kanisa letu lijenge madhabahu pale airport. Hilo ni tamko. Maaskofu wangu wote, wachungaji wangu wote, wainjilisti wote, toeni matamko na sisi maaskofu wa kanisa letu na waumini tupate sehemu ya airport kufanyia ibada. Jamani, hatukuishi hivyo. Jamani, hatukuishi. Mkumbuke ilishatokea ugomvi wa Kristo na Waislamu. Kisa ni kuchinja ng'ombe tu. Kisa ni kuchinja mbuzi tu. Sisi tunataka kuchinja, sisi tunataka kuchinja. Jamani, tusirudi huko kwa sababu ya vita hii ya kiimani. Toa mawazo yako, lakini ubaki na nafasi ya kwamba unayemshauri ndiye mwenye mamlaka. Toa mawazo kwa hekima na busara na unyenyekevu.